Wanayejua mafundisho ya ndoa wanajua kwamba huwa hatuoi sura, tunaoa ndani. Kwa bahati nzuri mimi nimeoa ndani na nje. Haleluya, amen. Wacha tuendelee sasa. Kipekee sana, kabla sijaongea maana halisi ya tukio langu, ninayo furaha na ya kila namna ya kunyenyekea kwa ajili ya ndugu zangu, rafiki zangu, kila mtu ambaye nilimwalika hapa amechangia maisha yangu kwa sehemu kubwa sana. Na kipekee sana nianze kuwatambulisha watu wachache ambao wameongozana na mimi ama niliwaalika kwa ajili ya tukio hili. Mtu wa kwanza kabisa ni very special. Dunia leo ni ngumu mtu kuzungumza wema wa mtu akiwa hai, lakini kwa heshima yake mimi nitazungumza. Alinipokea miaka mingi sana, alinipokea kama mdogo kwenye kuhubiri, hususan Injili kwa njia ya media, akanifundisha namna ya kuweza kuenenda na vyombo vya habari, kwa sababu huwezi ukahubiri tu, kuna sheria za nchi. Akanishape nikawa mhubiri ambaye naweza nikasimama kwenye redio na hata kwenye TV. Ni ndugu yangu, amenibeba mwanzo kipindi naanza. Nilikosa nauli, alinisaidia. Nilipopungukiwa, alikubali kugombana na mabosi zake kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wito wangu unasogea mbele. Ni rafiki huyu, ni mtu wa Mungu, anaitwa Mathias Pondamali. Karibu ndugu yangu, japo wapungie watu mikono tu. Huyo ni mtu muhimu sana kwenye safari yetu ya wito. Sio rahisi watu kuongea sana kuhusu yeye, na huenda anapitia mengi, lakini kwangu mimi ni mtu wa muhimu sana. Kwa nilimwalika afike na nashukuru Mungu amekubali kuacha kazi zake kwa ajili ya kuja kuungana na mimi. Hii ni bora, lakini baada ya tukio hili kuna tukio kubwa nitakaloliandaa. Nitakuwa na tuzo maalum kwa ajili yake. Kwa nikiwakaribisha tena, tafadhali karibuni sana sana sana. Tuongeze makofi mengi kwa ajili yake. Na tuongeze makofi mengi ya Yesu aliyemsaidia kutenda. Mtu wa pili ambaye nitatambulisha kwenu, huyu ni kama dada kwangu, na yeye amenipokea sana kwa njia ya redio, amenisaidia. Amekuwa ni mtu ambaye matukio yangu anakuwa wa kwanza kabisa. Yeye pia nilimpa nafasi ya tukio moja hapo mbele, anaitwa Immaculata Kayombo. Yeye anatokea Selous FM. Wapokee mkono. Amen, amen. Pondamali yeye anatokea Jogoo FM. Lakini kipekee sana pia ni mtambulishe ambaye ameonekana ni MC, lakini kwangu ndiye ambaye anatengeneza matangazo yote ambaye anapita mitaani kwa ajili ya mikutano yangu ya Injili. Mimi ni mhubiri, ndani ya miaka 4 nimehubiri mikutano 38. Katika hiyo ni mikutano mitatu tu nimealikwa, mingine yote nilitoa pesa zangu mfukoni. Kwa hiyo amekuwa akitangaza matangazo yale yanayopita mtaani. Ni mtangazaji kutoka KFM anaitwa Ibrahim Milinga ama Ibra Danki. Pungie mkono. Amen. Kwa kuthamini tasnia ya uimbaji na gospel, jinsi ambavyo Mungu ameweka kusini, na ninafahamu mapambano yetu, na ndipo kwa mara ya kwanza kabisa nikampigia simu mtumishi wa Mungu. Yeye nilipompigia simu aniita baba, nashukuru sana, lakini ni mtu muhimu sana. Ameuchukua muziki wa Injili hapa Songea au Ruvuma Kusini kwa machozi mengi sana. Ameufikisha mbali sana. Hapa leo tunaonekana kwenye gospel kwa mtu wa mmoja mmoja katika kuimba, jitihada zake ni nyingi sana. Sio rahisi wanadamu kutambua hilo mpaka atakapokufa. Anaitwa Anna Mwasomola. Makofi sana kwake. Nitamani leo uweze kuja uimbe na mimi angalau nisikie, maana nimekuwa nikiona na nikishuhudia tu kwenye maeneo mbalimbali. Tunathamini sana wito wako na Mungu akubariki sana, na nakupa ahadi na kulipia studio wimbo mmoja.
Lakini pia ninao ndugu zangu, hao mimi kwangu ni familia, ni marafiki. Mara zote ninapowahitaji huniitikia. Na mimi hujitokeza mara chache ninapopata muda kwenye matukio yao. Hawa ni watu ambao ninaamini, binafsi yangu ninaamini, sababu muda bado hawajapata. Lakini muda wao utakapofika, najua hata wewe utatoka ukiwa mtu mwingine kabisa. Chini ya mkurugenzi wao Adam Singogo, nafikiri jina kama sijakosea, lakini wao wanaitwa Power of Praise. Simameni wote kwa umoja wenu. Amen. Ratiba yenu iko vizuri. Muda wenu utakapofika, hawa wote watashuka na nyie mtahusika, kwa sababu hawezi wakawapigia nyie. Mpo mna organization nzuri sana, mpo full, ni watu wanafanya kazi professional sana. Nilipoongea na Adamu jana akaniambia tuna mashine zetu mpya kabisa, ndio kwanza zimekuja leo, smoke machine, lakini tunatamani zije zilete baraka, si ndio zinaitwa hivyo, lakini nafikiri kitu kama hicho. Maana mimi sio mimi najua kununua tu vifaa, sijui hadi majina. Oho, nataka nikimbiza hapa. Unajua watu wasipokuwa na upendo na wewe hawawezi kukubali kuja kufanya uzinduzi wa mashine zao mpya kwenye tukio lako. Lakini kwa kuwa ni watu wema wamefanya hivi, Mungu awabariki sana. Nanyenyekea na ninawaamini sana kwamba mtaifikisha hii live music dunia nzima, dunia nzima, dunia nzima. Lakini pia huyu ni mtu wa muhimu sana kwenye maisha yangu. Kila kinachoendelea kwenye huduma ni yeye. Na maeneo yote, matukio yote anaratibu yeye mwenyewe. Ni meneja wangu, heshima yake kwangu ni kubwa, na popote nilipo yupo. Anaitwa Holiness Ruambo Malela, lakini mimi nilimuongezea Wiseman. Wewe njoo huko juu. Ongeza makofi kwake. Yaani kama shetani atataka kunipiga pigo langu ndo huyu. Salimia kidogo basi.
Shikamoni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa majina yangu naitwa Holiness Luambo Malela. Wiseman Holiness. Haleluya. Furaha yetu ni kuwaona kwenye tukio muhimu sana kwa ajili ya baba yetu Pastor Rich. Haleluya. Lakini popote napopewa mic kwenye hadhara kama hii siwezi kuacha kuitaja New Planet Media. Haleluya. Kwa hiyo sasa hivi tukitoka hata baada ya tukio umetoka nje una simu yako, subscribe kupitia YouTube channel yetu ya New Planet Media. Haleluya. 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 Kwa hiyo kama hujasubscribe, hebu hakikisha una subscribe. Lakini pia tupo kwenye mitandao yote ya kijamii unayoijua, namaanisha Facebook, Instagram, TikTok pamoja na Twitter kwa jina la New Planet Media. Tu follow huko na endelea kufuatilia kila ambacho kinaendelea huko. Mbarikiwe sana. Haleluya. Lakini namshukuru Mungu amenipa mke. Simama mahali ulipo tu, simama tu wala hata usiku. Amen. Haleluya. Ni mke wangu, namshukuru Mungu kwa kunipa yeye.
Amen. Nenda tu ndugu yangu.